Samanini kidogo, samanini. Njoo. Njoo tutete.
Umeanza tena.
Afili hauna. Serious. Unamuona sabi mkubwa? Ili shamba lote letu ili hapa, au sio bwana? Na maisha ndo tushawini, ujue mwenyewe unapata mbuzi yao.
Tatu.
Mama.
Naam baba.
Mimi mwanao.
Sawa kabisa.
Kwa sababu tumeshamaliza stage ya kwanza na ya pili, imebaki ya mwisho ambayo nyinyi mnikabidhi mimi kilichokuwa changu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi ni mwanao. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, kwenye shida, kwenye raha, basi usisite kuwasiliana.
Haina shida baba. Uwe huru babangu, uwe huru.
Tuwasiliane kwa chochote kile.
Ndio maana mimi namkubali Bwana Makoti hapo kwenye malala hapo na kila kitu. Piga kelele bi mkubwa kwa Bwana Makoti yake.
Wewe.
Wewe. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi kwa Makoti. Piga makofi, piga makofi. Unajua nini sabi mkubwa? Hapo wenyewe chaguo lako mwenyewe. Shamba ndio hilo tunapita hapa. Tunapita huku, tunapita huku, ndio mtu kapumzike.
Baba ndo atatuelekeza.
Ninahisi tupite huku ili muweze kuangalia mipaka vizuri, mipaka ya kule, alafu tutaelekea huko nilipopaki.
Naam, naam.
Mimi ndio maana namkubali Bwana Makoti.
Wewe bwana Tege, wewe Tege. Hiyo miogo bana iache bado hiyo.
Umeona?
Achana na miogo, angalia mipaka ya shamba.
Afande vipi?
Bado nimekosa uelekeo aloelekea, lakini na wasiwasi walikuwa na taarifa kuwa sisi tumekuja.
Afande, umepitia mafunzo, anakupitaje yule? Vipi afande?
Tumemkosa kamanda.
Inaonekana kituo kikubwa.
Inaonekana vijana ni wazoefu sana mkaa.
Hebu kagua.
Ipo mkidogo.
Hey.
Shikamoo.
Marahaba.
Marahaba.
Naombeni niulize swali. Hivi kwa nini nyie mmevaa nguo za kufanana? Alafu kwa nini mpo hapa? Sijawahi kuwaona tangia nizaliwe katika kijiji hichi. Na nyie ni akina nani?
Sisi ni afande wa polisi ambao tupo mahali hapa kwa ajili ya operation maalum kwa ajili ya kufuatilia watu wanaofanya biashara haramu.
Labda nakwambia mtoto, sisi tupo kuhakikisha kwamba ni walinzi wa mali pamoja na watu, kuhakikisha usalama wao unadumu ndani ya maisha yao ambao wafanyaje wanaishi. Chingine tupo kwa ajili ya kuondoa biashara haramu ambazo serikali hazitambui. Kwa mfano ni hizi hapa. Viwango vya TBS hakuna na kuna mengine ambayo hajafanyika. Sawa. Kwa hiyo tuko hapo kwa ajili ya kuweka mazingira yakiwa sawa.
Na wewe hapa umekuja kufanya nini?
Nipo kwa ajili ya kutafuta haki ya mwenzangu.
Haki gani?
Mwenzangu Dayo, mama yake na kaka yake wanataka kumcheza unyago na kumwozesha akiwa bado anasoma shule.
Wanataka kumwozesha mwanafunzi?
Ndio.
Kila siku serikali yetu, Tanzania yetu, mama yetu, rais wetu anapiga kelele swala lazima watoto kusoma. Wao mtoto mdogo anakumwozesha. Mafande, mliona hili?
Kwa hiyo umeona kuwa hili ni eneo sahihi kuja kutafuta haki kwa ajili ya mwenzio, angali hili ni eneo hatarishi kulingana na umri wako.
Nilienda hadi kwenye serikali ya kijiji. Nilibahatika kukutana na mwenyekiti, lakini nilivyomhadisia alinidharau kwa kuona kwamba nampotezea muda, kwa sababu nilikuwa mtoto na ndio maana alishindwa hata kunisikiliza na kuweka foni masikioni.
Afande, namuelewa? Afande, watoto kila siku wanapewa kipaumbele katika taifa letu. Mtoto mdogo hawezi kuongopa.
Ni ya kweli hayo?
Ndiyo, ni kweli. Wanataka kumwozesha na kumtoa unyago. Naombeni sana msaada wenu, kwa sababu mmesema nyie maaskari mnajua wajibu wenu.
Tutakusaidia.
Nitashukuru sana kama mkinisaidia na mtakuwa pamoja na mimi.
Mwali wangu, mwali wangu, leo amekuwa.
Mwali wangu mwali wangu mwali wangu leo amekuwa.
Mwali wangu, mwali wangu, mwali wangu, leo amekuwa.
Mwali wangu mwali wangu mwali wangu leo amekuwa. Mwali wangu mwali wangu mwali wangu leo amekuwa. Mwali wangu mwali wangu mwali wangu leo amekuwa.
Mwali wangu, mwali wangu, mwali wangu, leo amekuwa.
Mwali wangu mwali wangu mwali wangu leo amekuwa.
Mwali wangu.
Mwanangu, sasa umeshakuwa, umetoka kwenye utoto, sasa umeingia kwenye utu uzima. Waheshimu wakubwa, heshimu kila mtu. Zile njirige njirige zako zile sasa uache, zarau zarau zako zile uache, wazazi wako waheshimu. Sijui umenielewa? Unauona mwiko huu? Huu mwiko ni wa kusongea ugali. Unapomaliza kusonga ugali, ukaumwaga ugali kwenye sahani, huu mwiko unatakiwa uuoshe, uutoe kwenye sufuria. Na kama utasonga ugali na huu mwiko ukauacha hivi hivi na miugali yake ni vibaya. Sijui umenielewa mwanangu? Na unaamka asubuhi unaposwaki, sio unapita unaswaki kwenye nyumba za watu, unaswaki mipovu mdomoni chururu chururu, ni vibaya. Unatakiwa uchutame sehemu uswaki, umaliza kuswaki ndio kama kutoka uweze kutoka. Umenielewa mwanangu?
Na sasa hivi umeshakuwa mkubwa, ukisikia ukubwa ndio huo. Kwa maana hiyo sasa hivi unachotakiwa umheshimu wazazi wako, uheshimu wakubwa. Sio unapopita tu unamwona mzazi wa mwenzio basi wote ukaona kama watoto wa wenzio. Sasa hivi umeshakuwa mkubwa, ile itikadi ya mwanzo uache. Umeelewa? Utakwenda kwenye miji ya watu. Wazazi wako utawaacha, utaenda kuishi na watu wengine, wazazi wa wengine.
Shoga yangu, huyu mwali hayuko sawa. Yaani toka nimeanza kufunda katika kijiji hichi sijaona mwali kama huyu.
Hata mimi ndio kwanza leo naona maajabu.
Sijawahi hata kidogo.
Huyu mwali kigego.
Sijawahi mimi.
Mwali wangu
Jamani, hebu njooni kidogo huku tuzungumze. Shoga yangu, toka nimeanza kufunda kwenye kijiji hichi sijapata kumuona mwali kama huyu. Yaani amenishinda tabia kabisa. Kila anachomwelekeza haelewi. Kila anachomweleza haelewi. Analia, haya nimempiga.
Yaani hata mimi mwenyewe naona maajabu ya ndo kwanza hapa leo kwa mwali huyu. Yaani wali sasa hivi wali vigego, wali majeuri, hawaambiliki.
Nyasimbo, umewezaje kufika hapa?
Nimekuja hapa kwa niaba ya kuja kusaidia.
Nyasimbo, kwa sasa umeshachelewa.
Kwani hata kama nikitoka hapa naenda kuozeshwa.
Usiseme hivyo. Nitapambana kadri ya uwezo wangu ili nikusaidie urudi shule.
Nyasimbo, hata kina Sheima walijitahidi kwa ajili yangu mimi, lakini wapi, wameshindwa. Wazazi wangu wameshaamua. Acha tu iwe hivyo. Hali ya kuwa mimi mwenyewe sitaki kuolewa, nahitaji kusoma.
Hapana, wewe ulioliweka moyoni ndio nitakao kuja kutokea. Usiseme tena utakuja kuingia ndani ya ndoa.
Nyasimbo, wakina Sheima pia nao walipambana ili juu yangu mimi nipate kwenda shule kama mwanzo, lakini wazazi wangu wameshaamua. Hivi unadhani kweli utaweza?
Mimi nitaweza. Nitapita kila njia ili nikusaidie.
Nitashukuru sana mdogo wangu.
Sasa basi, kwa staili hii mwali huyu nimenawa mikono.
Ha?
Miaka yote hapa kijijini nafunda wali, lakini huyu mwisho. Mwali analia mkoleni.
Yaani nasema labda yaani sijui labda kwa wazazi wake, labda pengine hawajaelewana si na wazazi wake.
Huenda kalazimishwa. Itakuwa mwenyewe hili jambo halitaki, ila wazazi wake wamelifanyia mkuku mkuku. Kwa sababu haiwezekani mwari afanyiwe unyago alafu alie. Haijawahi kutokea, na dada wewe sio watu wako wa kwanza kupewa hawa. Umeona? Lakini mimi ninachokifikiria, hayo dada hajatuleta huku. Usichukize. Kosa alifanya Lomwari, utakiwi na dada Kungu kufanyaje kuelekea kikwazo. Tumuulizeni jamani, tatizo nini? Asiulizwe. Hayatuhusu. Yaliyotuleta huku yashamalizika. Dada, kusanya mwari wetu tuondoke nyumbani.
Ni Mashosha. Unamwona?
Namuona dogo anakuja.
Na furaha leo kukutana na dada Daila. Na kaniambia kwamba akitoka pale tu leo anaenda kuozeshwa.
Yuko pale?
Ndiyo.
Unakuja kwao. Afande Mashosha, Afande Gamba. Lazima tufuatilie tukio.
Sawa.
Twendeni.